Bibi na mabwana, karibu tena kwenye session ya Live na G, sehemu ambayo kama kawaida huwa naongea na mtu kwa kile ambacho anakijua ama amekiexperience. Na leo najisikia fahari kumkaribisha kwenye hii session mtu ambaye kwanza amezua hoja nyingi kwenye mitandao na tumeona na lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa madini.com, na huyu sio mwingine ni mtangazaji wa Dadas ya EATV Bhoke. Na Bhoke amekuwa ni shabiki wa madini.com, amekuwa ni mtu ambaye hadi anamiliki jingo yake ndani ya madini.com, lakini sicho ambacho nimemwitia hapa. Bhoke amenifurahisha jinsi ambavyo ana uwezo wa kuexpress mawazo yake na ni kitu ambacho ni kigeni sana kwenye jamii ambayo tupo, especially issue ya kutenganisha kati ya mtu na maoni yake. So niko hapa kumfahamu Bhoke vizuri, lakini pia kujua kwa nini anasema alichokisema. Kuna mjadala ambao Bhoke ameuzua mtandaoni, na mjadala wenyewe ni kuhusiana na wanawake na wanaume, kwamba nani anatakiwa kuwa mtawala wa mwenzake, na imeanzia kwenye Instagram, nimeiona pia kwenye show yake ya Dadas ya EATV, na sasa hivi naongea naye hapa kwenye madini.com kwenda deep zaidi ya vile ambavyo watu wamekuwa wana judge kile ambacho wamekiona. Kama umemfollow Sam Misago, umefollow Bhoke mwenyewe, unaitazama Dadas ama huku kwenye mitandao ya kijamii TikTok, nadhani utakuwa umeiona hii. So namsubiri Bhoke hapa. Bhoke, first of all, asante kwa kuendelea kuipenda madini.com na kujitolea kila tunapokuita. Una jingo yako moja kali sana watu wanaulizaga huyu ni nani?
Ndio. Thank you.
Okay. So Bhoke, kuna umekiamsha mitandao na kinachozungumzwa sana ni kuhusiana na wewe ulivyoongea kuamini kuhusiana na when it comes to mwanamke na mwanaume. Kabla tujaelekea huko, kwanza kwenye kujua, unajua Bhoke, sasa hivi ni ngumu sana kujua kutenganisha mtu kama Bhoke na kile anachokiongea.
Ndio. Ndio.
Umeipata hiyo feeling kwamba kuna watu ambao unachokiongea kabla hatujasema ni nini, wanakujaji wewe ni nani, Bhoke fulani hivi diva,
Mm.
badala ya kuchukulia kwamba unachokiongea ni nini.
Oh, of course, especially kwa jamii ambayo tupo. Ni jamii ambayo haiwezi kuheshimu mawazo ya watu tofauti. Yaani mawazo yako yakiwa tofauti na wao wanachoamini, automatically hawezi kuheshimu, so wataenda kukuattack you personally. Hiyo ndo jamii ambayo tunaishi. I don't have a problem. I have a, no, let me be honest, I have a problem with that, lakini it doesn't really affect me kwa sababu naelewa naishi kwenye jamii ya namna gani. Mimi sina tatizo la sisi kuto kukubaliana hoja. Mimi naye Grayson mara nyingi sana hatukubaliani hoja, lakini tunapingana kwa hoja, si ndio? At the end of the day tunakubaliana kuto kukubaliana respectfully.
Sure.
Lakini sasa watu pale ambapo hawataki kuto kukubaliana ndo wanaenda kukuattack wewe personally. Mimi naweza nikasema kwa mtazamo wangu, mimi nachokiamini, mimi ambavyo naelewa vitu na nikadadavua vile ambavyo mimi naamini. Wewe haukubaliani na hivyo, it's okay, haujalazimishwa, but you don't have to come and attack me personally just because haukubaliani na kile ambacho nakisema.
Okay, so katikati ya najua umeshapokea komenti nyingi negative, positive kuhusiana na ulichokisema. Ukiwa umezingatia komenti hizo na kujua vitu kuelewa, nini ulikuwa unajaribu kusema kwa sasa hivi sasa ukiwa umewasikia?
Mi nadhani discussion haijaanza hapo tu. Discussion imeanza muda mrefu sana, since like 3 weeks ago, wakati nilivyosema kwamba mimi siombi ruhusa, natoa taarifa. That's when it all started. And then hii ya juzi, I think hiyo ya taarifa na ruhusa ndo ambayo imeamsha mambo mengi, okay?
Hiyo ni ndio.
Kwamba kabla hatujakuja hii kwamba mwanamke hajazaliwa kutawaliwa na mwanaume. So which one unataka nianze nayo? Hii ya jana au unataka tuanze ile nyingine? Which one?
Hapa zina ni aspect ile ile kwamba wewe unaamini mwanamke anajitegemea kiasi kwamba hawezi kuomba ruhusa, kiasi kwamba hajazaliwa kutawaliwa, sababu anayetawaliwa ndo anaomba ruhusa. Kwa hiyo ni kitu kimoja. So kwenye mawazo yote hayo na watu walioongea, wewe ni nini ambacho katikati hapo Ukiwasilisha ambacho unahisi labda hawajakuelewa?
Sawa. Okay, first of all, wanaweza wasipoelewa, that is not my problem. It really doesn't bother me whether mnaelewa au hamuelewi. Lakini labda nielezee zaidi because we're doing an interview. Ni kwamba mimi naamini kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye timamu, anajitegemea kwa kila kitu na hategemei yani kuwezeshwa na mtu mwingine. Yani yeye she's able. Unajua mwanamke is such a powerful creature, yes? Nyinyi wanaume wenyewe mmezaliwa na mwanamke. Nyinyi wanaume wenyewe mnakaa kwenye tumbo la mwanamke. So we such powerful creatures. So ukiniambia kwamba eti mwanamke ameumbwa kutawaliwa, mimi I do not believe in that yani with the core of my being. Siamini kwamba mimi nimeumbwa kutawaliwa. Na kuna utofauti mkubwa sana, mimi ninaambia kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuwa kiongozi na kuwa mtawala. Unajua mtawala ni yule mtu ambaye first of all ni dikteta. Mtawala hataki kushauriwa, hataki kusikia chochote, hataki kusikia mawazo ya mtu mwingine yote, yaani yeye anachoamua yeye ndio ipo. Tofauti na kiongozi, right? Kiongozi, a leader is a person ambaye anasikiliza watu wake, a person ambaye anachukua mawazo ya watu wake, a person ambaye ana maono, a person, no, a leader is a completely different person. Sasa wengi ambao wameniattack kwenye mitandao ndo hao watawala. Unajua, lazima kwenye jamii utakuwa na watawala na utakuwa na viongozi. Mi sitaki wanaume watawala, mi nataka wanaume viongozi. Unaelewa, mwanaume ambaye yani ukimsikiliza tu hata anachoongea it makes sense. Hayuko hapo kukunyanyasa, hayuko hapo kuto kukusikiliza, yuko hapo anakuheshimu, anakupa nafasi. That's the kind of man yani luckily mimi nimejaliwa kupata ambaye hatishiwi na maneno ya yani maneno mwanamke akisema neno ile ametishiwa, yani mtu ambaye amezaliwa na mfumo dume, yani kiasi kwamba yani yeye anajiona yeye ndo yeye kidume, kidume ndo yeye, yani utamwambia nini? I don't deal with those kind of men. Kwangu mimi I feel kwamba hawana nafasi kwa kweli, kwa zama tulionayo wamepitwa na wakati.
Okay. BHOKE, kuna TV iko pembeni yako hapo, natamani usikike vizuri, kama anaweza akatusaidia kuimute.
Hamna hapa, hamna hata TV.
Okay. Nilikuwa nasikia kelele fulani hivi ambayo inaingilia mazungumzo yako.
Labda kuna watu labda,
So, okay, sawa. BHOKE, hapo hapo sasa nakuja kwenye hoja yako BHOKE.
lakini sasa hivi nadhani Ndio.
Mimi ni ishu ya kutoomba ruhusa ama kutotawaliwa kwamba inahusisha jinsia zetu, kwa sababu unajua sisi kabla ya jinsia zetu sisi ni watu kwanza, eh? Kwa hiyo
Exactly.
mi naamini mtu yoyote anaweza akatawaliwa, mtu yoyote anaweza akaongozwa, inategemea tu wewe umejiweka kwenye position gani.
Exactly.
Sometimes mimi nahisi kama tunaendesha hii mijadala kwa kuweka hizi brandi zetu za jinsia kwamba mwanamke hawezi kufanyiwa hivi, mwanaume hawezi kufanyiwa hivi. But sometimes it's not about our gender. Sisi ni watu na inategemea tu na position yako kwenye maisha. Don't you think so?
I agree totally with you, Grayson. Tuweke gender pembeni.
Okay.
Unajua kwa nini tunaweka gender mbele? Kwa nini tunaweka mwanamke mwanaume? Kwa sababu hata sisi tumezaliwa tukikutana na hiyo. For the longest time hii gender ya wanawake wamekuwa wakikandamizwa sana kwenye vitu vingi sana, kwenye nyanja nyingi, kwenye elimu, kwenye uchumi, kwenye familia, kwa muda mrefu sana. Hii gender ya kike wamekuwa wameonekana hawakuwa na haki. Sisi tulikuwa ni watu ambao wa kuzaa watoto kwa miaka mingi sana, for generations and generations. Baadaye kukawa kuna wanaharakati mbalimbali kupigania haki pale na hapa na hapa, ili tupate haki mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwa nazo, na ndo hapo mambo yakaja ya mwanamke na mwanaume, because tayari mwanamke alikuwa ameshaonekana ni kiumbe ambaye yeye kazi yake wewe ukae hapo uzalishe watoto, uzae watoto, ulee watoto, that's it. Lakini if we can all angaliana kama people ambao binadamu wote, si ni binadamu wote, tuna haki, wote tuna haki ya kupata hiki, wote tuna haki ya kupata hiki. Huyu anahitaji kuheshimiwa, huyu anahitaji kuheshimiwa pia. Yaani usiseme kwamba huyu anahitaji kuheshimiwa, mwanaume anahitaji kuheshimiwa, mwanamke anahitaji kupendwa. Tayari usha differentiate hapo, umeshaweka gender mbele. Kwa hiyo mwanamke yeye hapaswi kuheshimiwa, anapaswa tu kupendwa. Mwanaume yeye hapaswi kupendwa, anapaswa tu kuheshimiwa.
You see how this doesn't make any sense to me. Na ukiongea na watu wanakuambia kwamba vitabu vya dini vimeandika hivyo. Jamani, kweli tuko 2024, not to disrespect, sawa, vitabu vya dini zetu, not to disrespect, lakini sisi ni watu ambao tuna akili timamu, tunajua kuchambua vitu na kuona kwamba this works kwenye times ambazo tunazo tupo na this doesn't work kwenye time ambazo tupo. If you say kama sisi wote ni binadamu, we're both human beings, then wote tunatakiwa kuwa na the same haki, rights, right?
Okay.
Tusiweke mwanamke, tusiweke mwanaume, lakini nyinyi wanaume hamtaki, wanaume nyinyi mnataka you want to be superior at all time.
Sawa.
Hii ni shida ndio iko hapo.
Okay, okay, Bhoke, nimekuelewa, lakini kuna ishu moja niliwahi kuongea na Nikki wa Pili kuhusiana na mada hii ya wanawake versus wanaume. Nikki wa Pili akasema kitu kimoja kwamba aliniambia wanawake wanafaa kujifunza kuchukua riski ambazo wanaume wanatake na wasipofanya hivyo itaendelea kuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye ishu ya gender, tukiangalia kuna nchi ambazo zimefikia 50-50 kwenye nchi za Scandinavia, kuna ishu ya machaguo kwamba hata kwenye zile nchi ambazo wamefikia level ya 50-50 kwenye kila aspect ya maisha, bado utagundua zile kazi za wanaume, mainjinia ni wengi wanaume kuliko wanawake, manesi wanawake ni wengi kuliko wanaume, everything inajigawa hivyo.
Ndio.
So you can see hata wakati tunafikia level ya usawa unaotakiwa, unagundua huo tofauti kati ya wanawake na wanaume utakuwepo. Wanawake hamchukui riski nyingi, vitu vingi kwenye aspect nyingi.
Because
Do you think tunaweza kufikia hiyo 50 kweli?
unajua, kwa sababu Grayson, wewe unasema tumefikia, lakini mimi nakwambia bado hatujafikia. Yaani bado hatujafikia, ndio maana yani we still have a long way to go. Hopefully tutakuja kufikia wakati sisi tushakuwa ancestors tayari, yaani miaka
Bhoke, wewe ushafikia.
bado, trust me, believe me, bado hatujafikia. Na unasema hizo kazi ambazo wanaume ambazo wanawake hawafanyi na nini, ni kwamba wengi tumekuwa affected na mfumo. Ni mfumo ambao tumeukuta ambao umegawanya hizi kazi ni za wanaume, hizi kazi ni za wanawake. So we are affected by mfumo. Wanawake wengi sana wako affected na mfumo. So tuko kwenye muda wa kufungua akili kwamba actually you can be an engineer. Actually, you can be dereva boda boda, right? Actually, you can be a conductor. Actually, bado tunashangaa, hey, huyu conductor, kuna conductor mwanamke, kuna dereva boda boda mwanamke. Tunashangaa bado. Actually, you can go to the moon as well. Kwa sababu wanawake walikuwa hawapatiwi hizo chances back in the day. So kidogo, slowly but surely, tunaanza kuingia to finding ourselves kwamba we can actually do this, we can actually do that. It's going to take a long time for us to actually get to 50-50. Hatujafika bado. Hata hizo nchi zilizoendelea bado wanagombana kwenye swala la usawa wa kulipana. Wanaume wanalipwa tofauti na wanawake, kazi hiyo hiyo, lakini hakuna equal pay. Yani we still so bado hata hizo nchi zilizoendelea hazijafika kwenye usawa ambao unaosema. We still have a long hivi. Unajua sisi ku catch up to you guys sio kitu cha mchezo. It's not gonna take, it's gonna take a long time to catch up.
Labda hatuhitaji ku-catch up. Labda hatuhitaji ku catch up.
Hmm?
Labda nyinyi mnahitaji kuwa wanawake na sisi tunahitaji kuwa wanaume. Kuna sababu ya kwa nini tumetofautiana.
Well and good. Well and good, well and good, well and good. Na kweli hatuwezi kuwa sawa kwa sababu nyinyi ni wanaume na hata the way we are built ni tofauti. Ndio maana kuna michezo ya wanawake, kuna michezo ya wanaume. Sisi tunasema zile equal opportunities.
Ndio.
No one wants to be me. I don't want to be a man. Aku, I don't want to be a man. Why would I want to be a man? I want to be a woman. A woman is a beautiful creature. I don't want to be a man. Lakini kuna opportunities ambazo zilikuwa denied kwa wanawake for the longest time ambazo wanaweza kufanya, ndo hizo ambazo tunasema kwamba wanawake waweze kuingia kwenye hizo opportunities, lakini nobody wants to be. Nani anataka kuwa ndevu? Mimi nataka kuwa na ndevu, mimi kuwa na ndevu, mimi ndevu in different places in my head, but no, I don't want to be a man.
Okay. Sasa okay, Bhoke, turudi hapo. Kwa nini usiniombe ruhusa kama nawajibika kwa usalama wako na uchumi wako, nawajibika kwa everything, nalipa mahari, I do everything. Kwa nini usiniombe ruhusa?
Mahari, kulipa mahari ni utaratibu ambao umewekwa kwenye makabila mbalimbali ya Kiafrika.
Kwa sio
Hiyo ni utaratibu ambao uliwekwa kwa sababu tusiingie kwenye mambo ya culture huko sana, lakini utaratibu ambao umewekwa. Ruhusa ni ku Ruhusa na taarifa, what's the difference between ruhusa na taarifa? Taarifa ni kumpa mtu information kwamba listen, nina moja mbili tatu nne, this is my schedule and this is what I'm going to do. Kuomba ruhusa, in my understanding, kwamba naomba kufanya kitu hiki. I don't understand why watu wameichukulia ruhusa ni sio heshima. Sielewi kwamba kutoa ruhusa sio heshima. How is it not heshima kutoa ruhusa?
Mpaka umesema
Kuomba, yani kutoa ruhusa, why is it not heshima?
unajua kutoa taarifa naweza pia kukwambia usiende.
Why is it not heshima?
Kutoa taarifa naweza kukwambia usiende.
Sikia, taarifa.
Umenipa taarifa, nimekwambia no kwa sababu kuna ratiba hii na hii na hii.
Oh, it's okay. It's okay. It's okay.
Okay.
It's okay. It's okay. I don't have a problem. Yani, I don't have a problem. Ukitoa mimi niwaambie hivi, mimi siombe eti naomba ruhusa ya kwenda sehemu fulani. Hapana. Nitakwambia, nitakupa taarifa kwamba listen, Jumatano kuna sehemu naenda. If you have any reservations ya kusema kwamba oh, usiende kwa sababu like you said kuna ratiba hii na hii na hii na hii. Oh, okay, no problem. Sitaenda kwa sababu you're making sense. Kuna ratiba kweli, kuna ratiba hii na hii na hii na hii na hii, lakini ukisema kwamba until, yani mimi ile ratiba yangu niliyoipanga haitakamilika mpaka wewe useme yes or no, si kweli. Yani siwezi kuipanga mpaka wewe useme yes or no.
Okay.
We are partners.
Nataka kujua, okay, Bhoke, nataka kujua baby alivyoona hii discussion yote online, mazungumzo yenu ilikuwa comment yote aliyoitoa.
Ndio. To be quite frank, mimi bebi wangu yuko busy sana na kutafuta hela, hana muda wa kuangalia majibishano online ambayo kwake yeye haoni kama yana msingi wowote. Yeye anajua kwamba mimi huwa nampa taarifa na yeye ananipa taarifa, na mahusiano yetu yanaenda vizuri tu miaka mingi, hatuna shida because he's a secure man. He understands. Hayuko hapa kunitawala. He's here, we are partners. So anaelewa kwamba mi ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima. Anachohitaji yeye ni mimi nimpe taarifa nilipo, kama nimpe taarifa, kama nachelewa kurudi nimpe taarifa where I'm going, nimpe taarifa kitu gani nafanya. Hana shida na kile kitu. Kama ana reservations za kusema kwamba oi, like you said, but tulisema tunaenda hivi au kuna hiki na hiki au I don't think kama you should go there. Kwa mfano kama kuna siku ilikuwa nasema mvua, kulikuwa na kimbunga walisema kitatokea, and then I wanted to go out. Akaniambia, I think wamesema kuna kimbunga kule unakoenda ni karibu na bahari, so I don't think that's a good idea for you to go. Namsikiliza, he is making sense. Taarifa sio dharau jamani, sijui watu wameichukuliaje. Alafu the same people, Grayson, ambao wanasema kwamba oh, kutoa taarifa kwa mwanamke ni dharau, wanasema mwanaume yeye ndo anatoa taarifa. Kwa hiyo mwanaume yeye is allowed kukudharau wewe mwanamke kama kutoa taarifa ni dharau. Hatulinganishi hapa, hatusemi kwamba oh, unataka kujifananisha na mwanaume. Hapana, I'm just saying taarifa sio dharau like people are saying. Taarifa ni kitu kizuri, kumpa mwenzako taarifa pale ambapo una ratiba moja mbili tatu. Unaweza ukaitoa taarifa yako hata wiki, hata siku mbili, hata siku ngapi, inategemea na nyinyi wenyewe mmepanga vipi. Lakini mimi niliwaambia kwamba the people, watu ambao nilikuwa naomba ruhusa ni wazazi wangu, kwa sababu nilikuwa under age, lakini pili nilikuwa chini ya nini, ya hima, yani uangalizi wao. I believe if ukiwa na mwenza wako au ukiwa na mume wako, ukiwa na neleo, you guys are partners, lakini kila mtu na maisha yake anavyoishi na mtu wake nyumbani huko. Kuna wanawake ambao wamenisema, oh Bhoke, lazima uombe ruhusa kwa mume wako. I'm like, well and good. I didn't say usiombe ruhusa. I said mimi Bhoke natoa taarifa. Wewe ukiomba ruhusa, it's okay. Ni jinsi ambavyo wewe na mtu wako mnaishi, umeelewa? Ni jinsi ambavyo nyinyi maisha yenu yapo. So if you want to kuomba ruhusa, you omba ruhusa. Well, yani tusilazimishane vitu. Mimi sikulazimishi uamini nachoamini, na wala wewe usinilazimishe mimi niamini wewe unachokiamini.
Wow, nimependa Bhoke hiyo idea kusema kwamba ni mawazo yako, kwa sababu mimi pia naamini mapenzi ama mahusiano ni kitu cha kukiexperience, alafu utakachokutana nacho ndo ukweli wako. Kwa hiyo sio lazima formula moja. So tuelekee mwisho, tuzungumzie issue hiyo ya upande wa wanawake. Napata sense kwamba dunia kwenye hizi harakati za kusema mwanamke awezeshwe, mwanamke apewe nafasi na nini, napata sense kwamba Sometimes tunasahau kuwapima wanawake hata kwenye zile nafasi ambazo tunahitaji tu kumpima mtu na ubora wake, kwamba huyu ni kiongozi sio kwa sababu ni mwanamke, ana uwezo. Yaani unakuta sasa hivi mwanamke imeshakuwa ni kama SI unit ya hata zile sehemu ambazo zinahitaji knowledge na uwezo, sometimes zenye maslahi makubwa kwa umma. Unaifeel hiyo kwamba mwanamke yuko kama certificate ya moja kwa moja?
Ndio. Mimi I feel kwamba there are places ambazo hivi zilianzishwa kwa nia nzuri. Kwa mfano tukiongelea viti maalum, right? Zilianzishwa kwa nia nzuri kabisa, kwa sababu waliona kwamba maybe kulikuwa hakuna representation ya wanawake, na pia na like I told you kwamba wanawake kidogo tulikuwa nyuma sana before, kwa hiyo wakaweka hivi viti maalum, lakini I feel like tumefika, especially now kwa hapa Tanzania niongelea, I think tumefika to a point where wanawake tumeona wanawake wana run wenyewe kwenye majimbo, si ndio? Wana run wenyewe na wanachaguliwa, tumeona eh? So mimi personally I feel kwamba viti maalum kwa wanawake they should run kwa sababu they can. Si tunaona wana run kwenye majimbo, kwa majimbo na wanapata, they should run. Na hata kwenye hivyo viti maalum pia wana run huko, sio kwamba wanaenda wanapewa tu. Kuna process ambazo wanafuata, yani kama uchaguzi wanaenda kwenye nini, yani there's a process ya viti maalum mpaka uchaguliwe kwenye kiti maalum. So if you can do those processes, that means kwamba you are capable to run bila kuwepo hivi viti maalum. I feel kwamba women wanaweza kurun na kupata hizi nafasi bila kupewa, kwa sababu tulikuwa tunapewa kwa sababu nzuri, ilianzishwa kwa nia nzuri, lakini kama umeweza kupatiwa elimu, umeweza kupatiwa all these rights ambazo tulikuwa tuna fight kuzipata, then you should show kwamba you've given me all these things, this is what I can do. Umeona eh? Hiki ndio ambacho naweza kukifanya na tunaweza. We have a female president. What is it that we cannot do?
Hey, by the way, speaking of hiyo issue ya president, umeona Marekani pia wanataka kuwa na president mwanamke kama sisi.
Exactly.
Unahisi they mi sidhani.
Exactly hivyo. Unahisi umesema
Unahisi anatoboa yule mwanamke?
kwamba wanaweza kufanikiwa? I think mimi I'm hopeful kwamba Kamala anaweza kutoboa. And why? Because ukiangalia mgombea mwenza aliyemweka ni mzungu alafu middle age. Umeona eh? So hapo kidogo imempa nguvu. Waliweza kutushangaza Marekani kwa kupata rais wa kwanza mweusi, walitushangaza. I feel like wanaweza katushangaza tena.
Na wewe unapenda ashinde kwa sababu ni unaamini ana kitu au kwa sababu ni mwanamke?
Ndio nimemfuatilia Kamala historia yake toka wakati alivyokuwa mwendesha mashtaka na mpaka amepanda alivyokuwa senator na mpaka hapa amekuwa akawa vice president, kachaguliwa kuwa vice president. Nimemfuatilia historia yake, nimeona kwamba kuna mazuri yake na kuna vitu ambavyo inabidi kufanyia improvement. Siwezi kusema mabaya, but vinatakiwa kufanyiwa improvement. Lakini ukiangalia who she's running with, unajua wakati mwingine inabidi uangalie hivi, who is she running against? I would rather they choose Kamala Harris kuliko wamrudishe tena Donald Trump.
Haya bana, thank you so much Bhoke, na I say I really appreciate vile ambavyo una uwezo wa kuelezea, kujiexpress mwenyewe, na nadhani ni utamaduni ambao inabidi tuzoee, kwa sababu Generation Alpha ndio unachokiona sasa hivi kwenye social media. Kuna comment yote ambayo umeiona kama no, this is sio sehemu ambayo tunatakiwa kwenda kama taifa, jinsi ambavyo wana attack?
No, to be honest, mimi sisomi comments kwa sababu sitaki waharibu the trajectory of my life. I'm telling you, sisomi comments at all za watu, wala hata siendi huko watukane. Yani I don't have the time. Mimi I'm very good to preserve my mental health, my mental well-being. First of all, I'm a mental health activist, kwa hiyo niko vizuri sana kwenye ku preserve that. Lakini however, watu ambao wamechoka, wametukana huko, wameona huko haitoshi, nao wananifuata personally. Yani naona kwamba sasa mmezidi, yani mmeona kwamba huko mlikotukana huko kwengine kwenye platform zingine haitoshi, Unaamua kuja DM, yaani unaandika azifu, unanijua mimi, ukoo wangu, familia yangu, mambo yangu, navyoamka asubuhi kila siku, yani unakuja, yani you're so touched, yani you're so personal. It's not that personal, man. It's not that personal. Hebu nenda katafute hela, Bob. Katafute huo muda unaotumia kumchukia mtu kiasi hicho mpaka hivyo. Nenda katafute hela. Okay.
Sasa maoni tu.
Yani,
Asante kwa muda wako na I really appreciate,
da. Yani people can get personal.
okay. I really appreciate love uliokuwa kwa Madini.
Asante sana.
Thank you so much.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.